1830, mwaka 1840 mpaka mwaka 1850, mpaka uende mwaka 1800 mwanzoni kabisa. Historia huwa haidanganyi. Historia haijawahi kudanganya hata siku na moja. Sasa nchini Argentina walikuwepo watu weusi zaidi ya milioni 4. Nchini Argentina walikuwepo watu weusi zaidi ya milioni 4. Na ilikadiriwa kutoka mwaka 1930 mpaka mwaka 1950, basi huenda watu weusi wangekuwa wengi zaidi kama milioni 8 hivi, kitu ambacho wangekuwa wengi zaidi kuliko wazungu, sababu wazungu wao hawapendi kuzaliana, hawapendi kuzaliana, ni wavivu wa kulea, wanaogopa majukumu. Sasa kuna mpango mkakati ambao ulipangwa na hawa ndugu zetu ambao tunawapenda sana, hawa ndugu zetu ambao tunawasifia sana, tunawakubali sana, kwamba wazungu ndio kila kitu, kwamba baada ya mzungu, baada ya Mungu basi ni mzungu, maana kwamba wao ndio kila kitu. Na ni kuhakikishia kwamba historia huwa haidanganyi. Wazungu waishio nchini Argentina ambao ndio Wakatoliki, sababu Argentina ni taifa la kwanza kama sio taifa la pili kwa kuwa na Wakatoliki wengi zaidi, walikuja wakawaua watu weusi wote nchini Argentina. Watu weusi wote waliwaua nchini Argentina. Ukiachia mbali na hayo, kama hiyo haitoshi, uende kule nchini Australia. Wakazi wa mwanzo kabisa pale, wakazi wa mwanzo ni Aboriginals. Aboriginals ndio wakazi wa kwanza kabisa kuishi pale. Lakini wazungu wa Waingereza, wazungu wenye asili ya Uingereza waliua zaidi ya Aboriginals zaidi ya milioni 6 ambao ni Waafrika wenzetu. Hawa watu hawajawahi kumpenda mtu mweusi. Lakini kwa kuwa basi wengi wetu hatuifahamu historia vyema, kwa kuwa basi vyuo vyetu havifundishi historia vyema, kwa kuwa basi mashuleni mwetu walimu wetu hawafahamu historia ya mtu mweusi vyema, tumekuwa tukifundisha watoto wetu mambo ya ovyo sana, mambo ya kijinga, mambo ya kipuuzi, mambo ya wazungu kwa kipindi kirefu sana. Ndiyo maana unakuta mtoto anazaliwa, anakwenda, anakuwa, hafahamu historia ya mtu mweusi, hafahamu hata historia ya ukoo wake, hafahamu hata baba yake nani, ametokea wapi, ilikuwaje, hajui. Ndo hawa hawa mwisho wa siku wanakuja kuwa mashoga, malesbiani na tabia kadha wa kadha ambazo sio tabia za Kiafrika kabisa. Sasa ukienda hata Saudi Arabia, ukienda mataifa mengi sana Amerika, ukienda Caribbean Island, mataifa mengi sana waliishi watu weusi, lakini wazungu hawa waliwaua watu weusi wote. Hivi ndivyo walivyo watu weusi, wazungu hawa ndivyo walivyo, hawana huruma hata siku moja. Leo hii wewe, nyie wakina Mwakilembe, wakina Mpoki, hakuna kitu kama hicho, nyie ni wabaguzi. Hawa watu wametuulia wazee wetu, hawa watu wametuulia mababu zetu, wakawabaka, wametuibia rasilimali zetu. Hawa watu hawa ambao mnawasifu kwa nyimbo na mapambio, ambao mnawatetemekea, mnawaogopa sana. Sasa Urusi huyu hapa. Na ndio maana katika moja ya hotuba ya Vladimir Putin ambao alitoa mwezi wa 11 kama sio mwezi wa 12, alisema kwamba sio tu kwamba tunapigana vita nchini Ukraine, sio tu kwamba tunapigana vita, hapana, tunataka kukomesha uhasama, kukomesha uadui wa muda mrefu sana. Sasa hivi kwa bahati mbaya sana wanazidi kuchokonoa chokonoa mambo. Mizinga ya nyuklia ipo imekaa imetulia tuli. Mizinga ya nyuklia ipo imekaa imetulia tuli. Lakini cha ajabu ni kwamba wanazidi kuchokonoa chokonoa mambo. Wanataka nini kama sio nyuklia?
Wanataka nini kama sio kupigwa na nyuklia? Wanataka nini? Wanahangaika huku na kule, wanahangaika, wanaongea hili, wanaropokwa, wanaropokwa, ropokwa. Wanataka nini kama sio nyuklia? Na niseme wazi kwamba wanavyoenda hivi na watu hawa Warusi hawa watakuja kufuta baadhi ya mataifa. Watakuja kufuta baadhi ya mataifa hapo Ulaya. Lazima watakuja kufuta tu na nyuklia, lazima. Lazima. Siku si nyingi, lazima. Waache waendelee kuchokonoa chokonoa mambo, lakini watakuja kufuta baadhi ya mataifa hapo Ulaya. Kwa kutumia nini? Kwa kutumia nyuklia. Lazima tu, lazima. Sasa eti Vladimir Putin akamatwe, wamkamate waone. Si yuko pale, waende hata Moscow. Kama wana uwezo, kama wanajiamini, kama wao ni wanaume, waende Moscow wakamkamatie Moscow kule. Kwani shilingi ngapi? Watembee kwa mguu, watumie meli, watumie parachuti, watumie ndege, watumie jet fighter, waende mpaka Moscow wakamkamate kama wao kweli ni wanaume. Hawa ni wanafiki. Hawa ni wanafiki. Ndugu zetu wa Libya wameuawa hapo wa kutosha, Libya itamaniki. Barack Obama amehusika kama anavyosema Julius Malema. Tumekuwa tukizungumza muda mrefu sana tangu mwaka juzi tumezungumza kwamba aliyemuua Muammar Gaddafi, aliyemuua Muammar Gaddafi ni Barack Obama. Ipo makala inasema kwamba Obama alimuua ndugu yake Gaddafi. Obama alimuua ndugu yake Gaddafi. Obama si yuko pale? Na Obama alikiri mwenyewe kwamba alifanya makosa makubwa. Alikiri mwenyewe kwamba katika moja ya makosa makubwa ambayo aliyafanya katika uongozi wake, katika moja ya makosa makubwa ambayo aliyafanya ambayo anajutia katika uongozi wake ni pamoja na kumuua Muammar Colonel Gaddafi. Sasa Gaddafi, Obama yuko pale. Yuko pale Obama. Nani kamshtaki? Nani kamshtaki? ICC hawa ni wakuwapuuza tu. ICC hawa ni wahuni. ICC hawa hamna kitu. ICC hawa ni vibaraka kama walivyo vibaraka wengine. Sasa viongozi wa Afrika msipokuwa makini mtaendelea kubebwa bebwa hivi hivi. Viongozi wa Afrika mkishindwa kuthamini vya kwenu, mkishinda kuthamini ngozi yenu, kuthamini uongozi wenu, mkishindwa kuwa na nini na ile ujasiri, mmekwenda, mshakwenda kwanza, mshakwenda. Leo hii nakumbuka kipindi Muammar Gaddafi anaondoka madarakani, Afrika ilikuwa kimya. Afrika nzima ilikuwa kimya, kimya kipindi ambapo wanamuondoa madarakani Muammar Gaddafi. Hakuna aliyekwenda kumsaidia Muammar Gaddafi, hakuna. Zaidi Mugabe kidogo alimwambia Gaddafi aondoke, watamuua. Mugabe alimwambia Gaddafi ondoka, watakuua, rudi nyumbani, njoo Zimbabwe, nitakupa hifadhi, njoo Zimbabwe, hao manyang'au wana roho mbaya, watakuua. Mugabe alimwambia mzee Gaddafi. Jacob Zuma Afrika Kusini mwambia Gaddafi njoo Afrika Kusini, njoo nikupe hifadhi Afrika Kusini, hao watu sio wazuri, watakumaliza, watakuua. Jacob Zuma alimwalika pia Muammar Gaddafi. Namibia hivyo hivyo, na maeneo mengine duniani kote hivyo hivyo. Na ndio maana Vladimir Putin alisema kwamba angekuwa yeye ndio kiongozi, alisema kwamba kama ningekuwa kiongozi mimi kipindi Gaddafi anaondoka madarakani, nisingeruhusu Muammar Gaddafi auawe. Ningekuwa mimi kiongozi miaka hiyo. Alikuwa ni waziri mkuu kama sikosei. Kama sikosei ndio. Alisema Putin, ningekuwa na nguvu, ningekuwa na mamlaka mimi nyakati hizo, Gaddafi asingeuawa. Gaddafi asingeuawa. Hawa ni wauni. Mnawaamini sana, mnaishi nao sana, mnasaini nao mikataba, mnacheka nao, lakini hawa ni wahuni, hawa ni mashetani. Kweni makini viongozi wetu. Alisema Trump mwaka 2000 na kipindi anagombania na anafanya kampeni nadhani mwaka 2015 2016. Katika moja ya hotuba Trump alisema wazi kabisa, Trump wazi kabisa, tamka Trump aliongea, Alisema ya kwamba dunia ingekuwa sehemu salama zaidi kama Muammar Gaddafi angekuwa asingeuawa, kama Saddam Hussein asingeuawa. Dunia ingekuwa sehemu salama zaidi ya kuishi kama Muammar Gaddafi angekuwa hai, kama Saddam Hussein angekuwa hai. Alizungumza kwenye kampeni zake 2015, 2016. Huyu alikuwa sio mwingine ni bwenyenye rais wa 45 wa Marekani, namzungumzia Donald Fred Trump, ndo nayemzungumzia hapa. Sasa Gaddafi wakamuua kwa kumzalilisha, wakamfanya wanavyojua wao, wakaiba almasi Syria na nini Libya, wakaiba dhahabu Libya, wakaiba pesa Libya, wakaivuruga, wakapachika magaidi, wakaondoka, wakaacha Libya. Mpaka sasa hivi haitamaniki, na Libya iko Afrika, haipo Ulaya. Libya iko Afrika, haipo Marekani. Wao wanakula bata, wale ni manyang'au, wale ni wahuni. Sasa Uganda hapo Kaguta Yoweri Museveni, mzee wetu Museveni. Mzee wetu Museveni anaweza akawa na mapungufu mengi, lakini Museveni ana akili kubwa sana. Mnaweza mkampuuza, lakini ana akili kubwa sana na amekuwa ni mfano kwa sababu amejitoa mwanga. Museveni aliingia madarakani mwaka 1986. Ameingia madarakani Museveni kwa mara ya kwanza katika historia mwaka 1986 ndo ameingia Museveni madarakani. Miaka mingi sana kupita, miaka zaidi ya 30 na ngapi? 36 iliyopita Museveni aliingia madarakani. Kipindi fulani aliwahi kusema kwamba kama mnaitaka Uganda, kwa sababu mimi Museveni niliipata Uganda nikitokea msituni, nilipigana vita mimi ndo nikaipata Uganda. Kama hakuna mtu anaweza akaipata Uganda kwa kupitia sanduku la kura, haiwezekani. Kama unaitaka Uganda, nenda msituni, kaanze vita, uchukue Uganda. Ameunda sheria ya kudhibiti mashoga. Sheria ipo Uganda ya kudhibiti mashoga, na bunge la Uganda limepitisha sheria, ukikutwa, ukijulikana, ukionekana wewe una ushoga, unakamatwa, unahukumiwa miaka 10 jela. Aliyekufuga anahukumiwa, wewe mwenyewe unahukumiwa. Kama gesi kuna gesi ulifika unahukumiwa. Kwa kuna sheria kali. Marekani ametangaza kumwekea vikwazo Uganda vya kiuchumi, lakini Afrika ipo kimya. Afrika, yani Uganda iko peke yake. Waafrika ndio wanamsupport Uganda kimoyomoyo, wanamunga. Inatakiwa Uganda amefungua njia, Kenya wafuate, Tanzania wafuate, Malawi wafuate, Zambia wafuate, kwa sababu katika historia ya mtu mweusi hatukuwahi kuwa na mambo haya ya kishoga ya kuwepo. Katika utamaduni wa mtu mweusi ushoga hakuwahi kuwepo. Uganda ameunda sheria ya kudhibiti. Marekani amesema kwamba anamwekea vikwazo Uganda, lakini Afrika ipo kimya hivyo hivyo, mnamwangalia tu Uganda baada ya kumuunga mkono. Mwakilembe, mimi yangu ni hayo bwana. Wasalimie wote wana IBM Channel na wengine wote wanaotufuatilia. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, wana ukuu wa Mwafrika, wa baba wa kivita na historia ya dunia. Asanteni sana Wakurungwa.